Mtazamaji, hebu tafakari, uwe watembea barabarani ukiliendesha gari lako, kisha nyoka atoke angani aangukie gari lako na kisha akung'ate, na katika hali ya kujaribu kumfukuza ama kumtupa nje ya gari lako, basi aje achukuliwe na mwewe. Hebu tafakari. Basi ndio ama ndicho kisa ambacho kilimpata afisa mmoja wa serikali ya kaunti ya Kitui ambaye anaendelea kupata afueni baada ya kung'atwa na nyoka katika kisa cha kutamausha ambacho kimewaacha Wakenya wengi mtandaoni na minong'ono. David Musyoka asema aliumwa na nyoka aina ya Black Mamba aliyeanguka kutoka kwa mdomo wa tai angani na kisha kutambaa na kuingia kwenye gari alilokuwa akiliendesha kupitia dirisha la mbele ambapo alimng'ata kwenye mkono wake. Cha kutamausha ni kuwa nyoka huyo ambaye baadaye alichukuliwa tena na tai aliyemwangusha na kisha kupaa naye angani, wakati ambapo yeye pamoja na walioshuhudia kisa hicho walikuwa wanashauriana kitakachofuata.
Nyoka ilitoka juu ikiwa imebebwa na mwewe ikaanguka kwa roof ya gari. Kidogo kusikia kitu imeanguka kwa gari juu, usilo ndio niangalie ni nini, nikakutana na nyoka kwa kioo. Kaingia kwa gari kwa siti ya passenger. Kidogo kuangalia nifanye nini, akaweza kuniuma kwa mkono. Nilitoka naye akiwa kwa mkono mpaka kwa barabara, na watu wenye waliniona wakakimbia, wakakuja wakaweza kuua ile nyoka. All of a sudden kidogo kidogo tu wakitafuta venye watafanya hiyo nyoka waichome ama nifungiwe niende naye. Ule mwewe akakuja mbio akachukua huyo nyoka tena na wakapanda juu. So ilikuwa ni kipindi ambacho niliona sijaiona maishani mwangu.